A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha almushahiduna alkiram, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi alaziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ewe ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya hii tukufu kabisa, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Katika aya hii tukufu Allah subhanahu wa ta'ala anapata kutuambia kwamba Lailatul Qadr ni miongoni mwa usiku iliyo bora kabisa, kama alivyosema khairun min alfi shahr, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, kama tunavyojua tumo ndani ya Lailatul Qadr, kumi la mwisho ambao ni kumi ambalo lina fadhila ndani yake nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwa yule ambaye atakayetumia usiku huu kabisa, kama Mtume alivyosema katika hadithi yake tukufu, man qama Lailatul Qadr imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, kwamba yule ambaye atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, kwa imani kabisa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala sema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala humsamehe yale madhambi yake. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, na wasihi nami vile vile bila kusahau kuhusia nafsi yangu, tuwe ni wenye kutumia kumi hili la mwisho kwa ajili ya kusimama usiku kuswali qiyamul laili na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika dunia hii na kesho akhera tuwe ni miongoni mwa wenye kupata msamaha wake na miongoni mwa wenye kuingia katika pepo yake aliyowaahidi waumini wake wale ambao wanafuata yale ambayo aliyoamrisha na wanaacha yale ambayo aliyowakataza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.